Mimi natamani tu utambue hilo ni chukizo na urudi kwa Bwana. Kwa hiyo Shekemu wakati anamlazimisha binti kumtweza kwa nguvu, alijua ameupiga mwingi. Lakini nataka nikwambie, kabla hajafurahia alichokitarajia, vijana wakapita naye. Kabla hujafurahia udhalimu unaokusudia, usipochangamka Bwana atakutana na wewe mahali. Yule kaka, sitaki kusema sana, sababu mama ana record kumbukumbu, asije akaiona. Lakini yule kaka mpaka leo anataabika. Na mimi nilimwambia hivi, mimi wasifichagi mtu. Nilimwambia piga picha, una mchumba yeye. Haya, piga picha na yeye akatendewa hivyo, utajisikiaje? Hakuongea na mimi siku mbili. Nikamwambia hivi, changamka, umefanya kosa la ajabu. Sasa na wewe una jambo lako ambalo unajua sisi hatuwezi kulijua. Harufu yako itafika mahali wengine wataweza kujua. Sasa wewe yang'ang'anie hayo mabawa makubwa, ukiamini unakwenda vizuri, lakini apandacho mtu ndicho atakachovuna. Jawabu lako linakuja upesi. Ni aheri ungechangamka ukazikataa hizo harufu mbaya, na hakuna namna nyingine ya kuikataa harufu mbaya isipokuwa kumwambia Yesu, njoo uniondolee harufu mbaya. Kama ile familia ilipomwita Yesu, wakamwambia huyu Lazaro ananuka, akasema Lazaro njoo. Hiyo harufu haikuwa kitu tena. Na mimi nataka nikutangazie asubuhi na mchana huu, wakati utakapoamua kweli kweli kwa moyo kusema Yesu nisaidie, ataweza kufuta hizo harufu, ataweza kufuta hayo matabiko, hayo mahangaiko na hizo changamoto zote zilizokuja kwa sababu ya mabaya na chuki na machukizo uliyoyafanya. Ningetamani sana watu vijana wa kike, vijana wa kiume waseme sisi ni kwa ajili ya Bwana, tutakaa na kukataa chukizo mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juzi nikapata, niko kwenye habari hizo, kakutana na kijana ana picha za uchi za wadada wengi wengi. Na mimi nikamuuliza, unawapataje hao? Wanampigia picha wadada wadogo wadogo. Hey, wadada wadogo wadogo, punga mikono hapa, punga mkono hapa. Wengine sio wadogo, hawezi kupunga kwa sababu wanajua huko wanayoyafanya. Anacholopokea huku, anayo mabawa makubwa mawili yanampapisha, yanamjaza laana. Maana hata yule mama mwenye yule mme anaomba maombi kila siku, anasugua goti. Kadada kadogo kamejipeleka mle, kanatafunwa na malaana kibao. Mungu akusaidie. Wakati tunapotarajia tuna mabinti, tuna wadada wadogo wadogo, baadaye watakuwa heshima kwa kanisa. Siku moja mtu aje aseme hapa, nilioa hapa jamani, kwa kweli mlinipa zawadi ya pekee. Huyo baba anatamani arudishe mahali, maana amekuta mtu amechakaa.
Angekuwa na uwezo wa kusema sema mimi basi sitaki, lakini angekuwa na uwezo wa kusema angesema, zamani kule kwetu, rudisha mahali ng'ombe watano, rudisha wawili, maana tumepata kitu ambacho kimechakaa.